Mtazamaji wa Global TV, ikiwa leo tunahitimisha mkutano wa 39 wa SADC hapa katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere, ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wahudhuriaji ni balozi wa Sweden Dr. Willibrod Slaa. Dr., habari ya wakati huu?
Ni salama, hatujambo kabisa.
Ndio. Nataka tu nina shauku ya kutaka kufahamu maisha halisi ya namna ambavyo yapo kule Sweden ambako ukiwa kama balozi wetu. Tuambie hali ya kisiasa ikoje kule, lakini pia hali ya kiuchumi ikoje nchini Sweden?
Sweden na nchi zote karibu za Ulaya kwa ujumla kwa miaka ya hivi karibuni, pamoja na kwamba ni nchi za kidemokrasia, lakini zimeathiriwa na ajenda moja kubwa, ni ajenda ya uhamiaji. Kwa hiyo mara ya mwisho uchaguzi wetu ulikuwa mwezi wa 9, lakini walishindwa kufanya kuunda serikali kwa zaidi ya miezi 4 kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa hiyo siasa dunia nzima sasa hivi ni kama inavurugika, lakini wenzetu kwa sababu ya muda mrefu wa kuwa kwenye siasa na wao siasa wanajua wanaifanya kisayansi kama ambavyo siku zote nasema, kwa hiyo wameweza kudhibiti hali yao na hapakuwa na vurugu yoyote. Lakini kiuchumi nchi hizi kwa kweli zinaendelea. Wakati mwingine athari ya uchumi hailetwi ndani ya nchi tu, inatokana na sababu zingine nje ya nchi, kwa mfano mdororo wa uchumi wa dunia nzima. Lakini kwa ujumla wake nchi zangu zote zimeweza kuhimili haya matatizo makubwa na uchumi wao ni mzuri kwa ujumla wake.
Tuzungumzie hali ya kisiasa. Kule kuna mgawanyiko kama huku ulipo, kwa maana kuna upande wa upinzani na hali yao ya kimaisha ikoje?
Kwa maana ya upinzani na chama tawala, kwa muda mrefu sana nchi ya Sweden na hata Norway na hata Finland zimekuwa zikitawaliwa na wanachoita coalition, yani muunganiko wa vyama kadhaa ambavyo vina mwelekeo unaokaribiana. Na kitu kikubwa kilichojitokeza mwaka huu katika Ulaya nzima na kwangu pia hasa Sweden ni kwamba chama kimoja ambacho zamani kilikuwa na mwelekeo wa kikomunisti sasa hivi wamebadilisha jina ili waweze kuvutia watu, wanajiita Swedish Democrat. Hawa Swedish Democrat ukiwatazama ni jina zuri tu la kidemokrasia, lakini siasa zao kwa kweli ni kama sera za kibaguzi, zinakwenda kwenye sera za kinazi. Matokeo yake ni kwamba vyama vyote vilikataa kushirikiana nao. Kwa hiyo na wanawasema hadharani, wanawachambua. Lakini kikubwa ambacho ukiwa nchi kama Sweden au Norway au Finland unachokiona ni kwamba matatizo yao ya ndani huyakuti wakiyaweka kwenye mitandao, huyakuti yamewekwa kwenye magazeti ya nchi za nje, yanabaki mambo yao jikoni kwao, ndani kwao. Sasa hii ndio kosa ambalo sisi nafikiri tunalifanya, vitu vyetu vya ndani tunapeleka nje. Zamani tulizoea tunaambiwa hata ukifua nguo zako zingine hutaki kuanika hadharani. Unatafuta mahali pa kuanika polepole, sio? Sasa siku hizi hata hiyo utamaduni huo tumeua. Mimi nadhani ni momonyoko wa maadili. Ni lazima tutafute namna ya kurudisha ule momonyoko wa maadili.
Sawa. Tukirudi hapa nchini tumeshiriki, tunashukuru kwamba tumemaliza mkutano wa SADC, lakini pamoja na kwamba ukiwa unaendelea mkutano huu bado kulikuwa kuna vipingamizi, ikiwemo baadhi ya watu wakiwa wanaukosoa, ukiwemo pia watu kupinga kuhudhuria kwa sababu tu wanahisi ni ya kiitikadi zaidi, lakini mkutano ambao unajumuisha nchi za kimaendeleo kusini mwa Afrika. Ukiwa kama Dokta, nini ambacho unaweza ukakizungumzia hasa katika siasa ambazo zinaendelea hapa nchini za kupinga kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike?
Kwanza ni lazima tujifunze kwamba katika demokrasia ni lazima kuna kupingana, kwa sababu ndio maana ya demokrasia. Kuna upande unakubaliana, upande haukubaliani. Lakini ambacho sisi hatujakomaa ni kujifunza kwamba hata tunapopingana ni kwa pale kuonyesha kwamba kuna vitu haturidhiki navyo. Kwa hiyo tutaeleza kwamba tunapingana, lakini hatutengenezi uadui. Ambacho wenzetu wamefanikiwa ndio wao kwao siasa haielekei kwenye uadui. Sisi tumetengeneza siasa zinazoelekea kwenye uadui. Na ni bahati mbaya sana katika nchi zote zinazoendelea, nafikiri hiyo kitu bado haijaondoka, na si kwetu tu, hata Amerika ya Kusini pia. Lakini la pili ambalo nilitaka kulisisitiza ni kwamba sisi kwetu nadhani tunapoona mwenzako anafanikiwa, Badala ya kutafuta nini ni kwa manufaa ya wananchi, sisi tunatafuta namna ya kuhujumu. Sasa hiyo sio siasa. Siasa inayotafuta hujuma, siasa inayotafuta namna ya kuvuruga, hizo sio siasa. Siasa ya kweli inatengeneza, na ambayo ni sayansi, inatengeneza mikakati ya kumpiku mwenzako kwa sera, inatengeneza mikakati ya kumpiku mwenzako kwa mkakati sahihi wa utekelezaji, hata kama sera mpya huna, lakini unatengeneza mkakati wa kile anachotekeleza yeye, wewe utatekeleza kwa namna bora zaidi namna gani. Hili nadhani kwa Tanzania tumefeli kwa kiwango kikubwa, kwa sababu unakuta zaidi sasa ni chuki zinatawala badala ya sera na mikakati.
Dokta, bila shaka utakuwa unafuatilia hali ya kisiasa hata ukiwa nchini Sweden. Sasa hivi kuna dhana hii ya uchochezi ama dhana ya kuonewa kwamba kuna hiyo scenario unaweza kuzungumza ya uonevu kwamba inaaminika vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi vinagandamiza upinzani. Ukiwa kama unafuatilia siasa ya nchini Tanzania, nini ambacho unaweza kukizungumza?
Ni kweli mimi nafikiri nafuatilia kwa karibu sana na waona hata nyewe watu wa Global kila wakati, na hakuna tukio la Tanzania ambalo naweza kusema linanipita. Kuna sura mbili. Sura ya kwanza, hii sura ya Tanzania tunayoiona hapa, kwamba kuna vitu vinatokea alafu watu tunafanya conclusions moja kwa moja. Kwa mfano, jambo limetokea moja kwa moja tunatoa hukumu. Mimi nafikiri ni Tanzania tu unaipata hiyo, hakuna mahali pengine hiyo inapatikana. Watu wanapenda jambo likitokea, kwanza taratibu za kawaida zifanyike, na saa nyingine taratibu hizo ni ngumu kufanyika. Mimi kwangu Sweden, Watanzania ni wapenzi sana wa Olof Palme ambaye ni rafiki mkubwa, waziri mkuu wa kwanza, sio wa kwanza, lakini wakati wa Mwalimu ndiye waziri mkuu aliyejenga uhusiano kati ya Sweden na Tanzania. Olof Palme ameuawa na mpaka leo hawajagundua ni nani, na ni nchi ya ulimwengu wa kwanza. Kwa hiyo haya makelele tunayopiga sisi ni kwa kutokujua duniani kuna nini, na mifano ya namna hiyo iko mingi tu duniani. Kwa hiyo tukio linatokea mara moja tunapeleka lawama kwamba ni unyanyasaji, lakini tunapeleka moja ni fulani amefanya. Sasa hii nafikiri huwezi kuwa hakimu, huwezi kuwa polisi ukawa hakimu hapo hapo wewe mwenyewe. Hii ndio tatizo la kwanza ambalo hatupendi kufanya utafiti, hatuna subira jambo linapotokea. Ni tungependa kujifunza kutoka wenzetu. Lakini la pili, vyombo vya usalama duniani pote. Hivi kuna kama ingekuwa ni swala la kuhoji, kuna mahali ambapo haki za binadamu zinakiukwa kuliko Guantanamo. Lakini hakuna anayepiga kelele. Na Guantanamo wale watu mpaka leo wako bado kule. Kuna anayepiga kelele? Hata hiyo dunia inatuambia kwamba tuna haki za binadamu, wanapiga kelele. Lazima tuulize, lazima tutafute. Kuna vitu ambavyo duniani vinafanyika, kabla hujajua ni nani anafanya, usipende kuhukumu. Lakini la pili, tutafute sasa kama kuna maeneo na sisi tumekosea, tujenge utamaduni wa kukaa chini ndani ya nchi kuona ni namna gani tunaweza kurekebishana pale ambapo kuna madosari yanatokea, kwa sababu kila nchi pia lazima iwe na mfumo wake. Lakini tukumbuke kitu kikubwa, ukichukua extremity maana yake unabomoa amani ya nchi, na amani ikivunjika kuirudisha ni kazi kweli kweli. Sasa chagua ni ipi ukifanye, ubomoe moja kwa moja taifa lisambaratike kama ilivyosambaratika Libya, ilivyosambaratika kule kwa Gaddafi, na chokochoko nyingi za ndani zinaletwa mara nyingi kutoka nje, usifikiri wala sio ndani tu. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo nayaona, na tukumbuke kitu kikubwa sana kwamba kama alivyosema rais mara nyingi na ameirudia leo kwa mtu aliyeelewa, tunapoanza kuwaambia kwamba unahitaji tani 20 kununua trekta moja, maana yake raw material zako tani 20 ndio ukiletewa wewe unaweza kununua trekta moja kwa tani 20, lakini hela utakazolipa wewe ni nyingi zaidi kuliko hata ile uliyopeleka. Sasa kwa maana hiyo usifikiri wale unawaambia mimi naanzisha viwanda wanafurahi. Kwa hivi ni vita vya kiuchumi. Kwa hiyo vinapenyezwa na maneno mengine kwa lengo la kuendelea kuwagawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante Dokta. Shukrani.
Haya bwana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.